Ukizaliwa Afrika juu una nguvu kubwa na una akili kubwa. Upeo mkubwa wa fikra unakufanya wewe uwe mwalimu, uweze kuwafundisha wenzako na mengine ambayo hatuyajui, basi tujifunze kutoka kwa wengine. Kuna kitu nimejifunza, naomba na wewe ujifunze kutoka kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin. Ni baada ya kusema kwamba Afrika ni makaburi ya Waafrika. Kwa nini amesema hivyo? Jambo la msingi ni kuelewa kwa nini amesema hivyo. Putin aliweza kusema maneno yafuatayo akiwa anajiuliza swali yeye mwenyewe kwamba Mwafrika akishakuwa tajiri, akaunti zake huziweka katika benki za Switzerland. Husafiri pia kwenda Ufaransa kwa ajili ya matibabu. Huweza kusafiri kwenda Canada, Marekani, Ulaya kwa ajili ya shughuli za kiutalii, na akifa huzikwa katika nchi yake ambayo ipo Afrika. Anawekeza Ujerumani, ananunua bidhaa kutoka Dubai, anakula vitu vya Kichina, anasali Roma na Maka, watoto wake wanasoma Ulaya. Hivyo Afrika ni makaburi ya Afrika. Je, utawezaje kuendeleza makaburi? Haya ni maneno ambayo alikuwa anajiuliza yeye mwenyewe Vladimir Putin kwamba Waafrika wengi wakipata pesa wanaenda kuwekeza nchi za nje, wanafanya utalii nchi za nje, wanatibiwa nchi za nje. Pesa zote zinatumika katika nchi za nje, benki wanatumia benki za nje. Je, bara lao litawezaje kuendelea? Kwa hiyo akafananisha Afrika na makaburi kwamba wao wanatibiwa nje, wanafanya kila kitu nje, lakini wakifa wanazikwa katika nchi zao ambazo zipo Afrika. Hivyo huwezi ukaendeleza makaburi. Hayo ni maneno ya Vladimir Putin.